Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye awamu ya pili ya Darubini. Serikali ya Kenya imepokea ombi kutoka ufalme wa Uholanzi kuhusu kurejeshwa humu nchini kwa Jacobus Brouwer. Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP kupitia wakili mwenye hadhi ya juu Vincent Monda alimwarifu hakimu mkuu kwamba mshtakiwa huyo anahitajika humu nchini kutumikia kifungo chake gerezani. Kwingineko,katika mahakama kuu ya Milimani, mshukiwa mkuu katika mauaji ya wanawake wanne mtaani Eastleigh jijini Nairobi mwishoni mwa mwaka uliopita amefunguliwa mashtaka.
Mahakama ya Uholanzi ilikuwa imemhukumu raia huyo wa kigeni kwa makosa matatu yanayohusiana na ubakaji wa watoto mnamo mwaka 2020. Upande wa mashtaka uliambia hakimu mkuu Lucas Onyina kwamba jaribio la Jacobus la kutafuta rufaa kuhusiana na hukumu dhidi yake lilikuwa limetupiliwa mbali na mahakama hiyo ya Uholanzi, na hivyo basi alifaa kurejeshwa huko nchini ili kutumikia kifungo chake. Mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na maagizo ya kumrejesha mnamo Januari tarehe 28. Na mshukiwa mkuu katika mauaji ya kutisha ya wanawake wanne kutoka mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi mwaka uliopita ameshtakiwa. Akifika mbele ya hakimu Kanyi Kimondo kwa njia ya mtandao, Hashim Dagane kwa jina la utani Hashim Khalifa, hata hivyo alikanusha mashtaka ya kuwaua Daabo Daud, Amina Dhahir, Musaiba Abdi, Mohamed na Deka Abdi Noah Gorane mwezi Oktoba mwaka uliopita. Hashim ambaye kwa sasa yuko katika rumande ya Nairobi area ataendelea kuwa kizuizini kwa siku 7 huku upande wa mashtaka ukipinga kuachiliwa kwake. Kesi hiyo itatajwa mnamo tarehe 18 mwezi Februari.